Mimi kama mnavyonifahamu baadhi yenu, naitwa Profesa Abel Makubi, ni Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na leo hapa tumekuwa na mkutano kati ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, huwa tunaita non-state actors, ambao ni wadau wetu katika sekta ya afya. Lengo letu kubwa ambalo tumekutana hapa ni kuweza kushirikishana katika swala la kukabiliana na ugonjwa wa UVIKO-19. Na hii ni kuitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa amekutana na wawakilishi wa hizi NGO na Kongo, sekta binafsi na mashirika mengine kama wiki tatu hivi zimepita, ambapo wenzetu kutoka sekta isiyokuwa ya serikali walishauri kwamba wako tayari kushiriki katika vita vya kukabiliana na COVID. Na sisi kama wizara tukalichukua hilo ni swala la utekelezaji. Kwa hiyo tukawaita hawa non-state actors, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, tuje tukae tuone jinsi gani tunaweza tukaunganisha nguvu zetu katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo hapa umeona tumefanya mawasilisho kadhaa na maeneo ambayo yanaonekana tunahitaji kushirikiana zaidi, kubwa ni katika kuhakikisha kwamba tunaongeza swala la uchanjaji, uptake ya kuchanja, yani uchanjaji wetu uweze kuongezeka hapa ulipo, uweze kuwa juu zaidi. Sasa hivi bado tulikuwa tumeshafikia kiwango cha kuchanja wananchi 50,000 kwa siku kabla JJ haijaisha. Actually sasa hivi kama mlikuwa mfahamu, JJ ilishaisha. Watu wameshachanja ikaisha. Sasa hivi tunaendelea kuchanja kwa kutumia Synopharm, ambayo Synopharm inabidi mtu achanjwe mara mbili tofauti na JJ. Unachanja mara ya kwanza, unarudi mara ya pili. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwatafuta au kuwaita wananchi waitikie kuwa wanarudi kwa ajili ya kupewa chanjo ya pili, kwa sababu hii Synopharm inahitaji kuchanja mara mbili. Sasa katika hiyo kazi ambayo tunahitaji kuifanya, tumeona serikali sisi peke yetu hatuwezi, ni lazima tuwashirikishe wadau ambao ni pamoja na hawa NGOs na mashirika ya binafsi pamoja na mashirika ya kidini. Lakini kikubwa zaidi pia na nyinyi wanahabari, tumekuwa na nyinyi tangia tuanze hii kampeni. Hata tulipoamsha hii kampeni ya accelerated plan, yani mpango shirikishi ambao ni harakishi kwenye jamii, tulikuwa pamoja na nyinyi na umetusaidia sana katika kuboost uptake ya vaccination coverage. Sasa tunataka tutoke hapa tuendelee kuongeza awareness na wananchi kuwapa elimu zaidi ya kuchanja kwa kushirikiana na hao wadau wetu ambao wanatoka sekta isiyokuwa rasmi au sekta isiyokuwa chini ya serikali. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la hiki kikao.
Mimi naitwa Dr. Grace Magembe, ni naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, tunaendelea na kampeni yetu ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa UVIKO, na kama pia mnavyofahamu, tukisema wananchi, wananchi wengi wako kwenye mamlaka za serikali za mitaa pamoja na tawala za mikoa ambako ndiko ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI, hata sasa ushiriki wetu kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wanachanjwa umekuwa ni mkubwa sana. Tunafahamu kwamba kazi ya Wizara ya Afya ni kutengeneza miongozo, sera pamoja na viwezesha, yani vitu vya kutuwezesha kufanyia kazi. Lakini sisi TAMISEMI kazi yetu ni kutekeleza hizo sera pamoja na miongozo. Sasa sisi jinsi ambavyo tumejipanga, nafikiri kwanza kabisa mtakuwa mliona tulivyoletewa hili zoezi. Cha kwanza kabisa tuliandaa mkakati wa harakishi wa uchanjaji ambao tuliutekeleza kupitia wakuu wetu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watendaji wote kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini pia tulishirikiana kwa karibu sana na viongozi wa dini, lakini pia na watu maarufu kwenye jamii ambazo tunafanya kazi. Na kwa chanjo hii ambayo imekuja sehemu ya pili, mtaona chanjo ya mara ya kwanza tumekwenda haraka sana na tumemaliza. Na kikubwa ni kwa sababu tu tulishirikisha hao viongozi ambao wako huku wanaishi pamoja na wananchi. Sasa kwa hii chanjo ambayo imekuja mzigo wa pili, tutaendelea na utaratibu huo.
Lakini wiki iliyopita tulikuwa field, tulienda kujifunza. Mafanikio haya tumeyaona. Kwani kwa nini yametokea kwa haraka namna hii? Tukaona okay, mojawapo ni kuwashirikisha wale wananchi walioko kabisa kwenye ngazi ya chini kupitia viongozi wao. Tulitumia viongozi, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, tulitumia waheshimiwa madiwani, lakini pia tulitumia viongozi wa dini, na tumejifunza pia kwamba kumbe kule kwenye jamii wana namna yao pia ya uongozi. Kuna viongozi au kuna watu ambao wanathaminiwa sana, viongozi wale wa kimila. Kwa wale viongozi wa kimila pia tuliwapa elimu. Tulivyowapa elimu wale viongozi wa kimila ndio waliotoka kwenda kutusaidia kuelimisha wananchi wao ili waweze kupata chanjo. Lakini pia tulikaa nao tukawaelimisha na kuambia yale yote ambayo yamekuwa yanaongelewa mambo potofu. Kumekuwa kunaongelewa sana vitu vya potofu sana kuhusiana na chanjo. Kwa hiyo tulikaa tukawaelimisha na wao wakatoka wakaenda kuwaelimisha wananchi wao na watu wakajitokeza kwa wingi kuchanja. Lakini kitu cha pili pia nishukuru sana nyinyi wanahabari. Kazi mliofanya ni kubwa. Lakini pia wanahabari mmegawanyika. Kuna wale wanahabari wanaoongea lugha kabisa zile za kule chini. Kwa mfano mimi nilikuwa kule kwa Wamasai, nimeenda kule Manyara, nimeenda kule Arusha, nimekuta yani kuna wanahabari na wao pia ni wanahabari, lakini anaongea Kimasai. Kwa hiyo tunakaa naye anajua Kiswahili, tunaongea naye tumeweza kwa Kiswahili. Akitoka pale yeye anakwenda kuongea kile kitu kwa Kimasai. Kwa hiyo akiongea kwa Kimasai, wale Wamasai wanamuelewa, wanajitokeza kuja kuchanja. Lakini pia kuna vyombo vya habari vilivyoko huko kwenye ngazi ya jamii ambavyo vinaongea zile lugha za kijamii. Unakuta wanaongea kabisa Kimeru, wanaongea Kiarusha, wanaongea Kimasai, Kimang'ati. Kwa hiyo wale pia tumeweza kuwatumia sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana na nyinyi wanahabari wa aina mbalimbali, kuanzia wa kitaifa mpaka wale wa kwenye ngazi ya jamii. Lakini pia tutaendelea kutumia sasa ile mifumo yetu ya jamii iliyopo, kwa maana ya mikoa, halmashauri, kata, tarafa, vijiji, mitaa, viongozi wote wa huko, na bila kuwasahau viongozi wa dini, kwa sababu pia viongozi wa dini wametusaidia sana kwenye maeneo ya ibada. Nimeenda mimi kule Arusha, nimekuta misikitini, makanisani, watu wanasali, wakimaliza wanaambiwa kuna huduma ya chanjo. Kwa watu wanachanja pale pale baada ya ibada, aidha ni Ijumaa au ni Jumamosi au ni Jumapili. Kwa kifupi sisi ndio ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba hizi chanjo ambazo zimekuja zitawafikia wananchi na zitaisha kwa wakati ambao ni mwafaka.
Sisi kama wadau wa sekta ambayo inachangia kwenye maendeleo ya nchi hii, tunashukuru sana kwa kupata nafasi ya kukutana na serikali kupitia Wizara ya Afya kwa ajili ya kuzungumza ni kwa namna gani tunaweza tukatoa mchango wetu kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupambana na janga hili la corona, kwa sababu baadhi ya mashirika ambayo yako hapa leo wanafanya kazi mpaka kwenye ngazi ya jamii kabisa kule ambako elimu inatakiwa ifike ili kuongeza idadi ya watu ambao watapata chanjo hii ya corona.
Kwa majina ninaitwa Lilian Badi, ni mwenyekiti wa Baraza la NGO la Taifa.
Hebu tuambie sasa, labda nyinyi kama baraza mmejipangaje kuhakikisha kwamba endapo mtapewa ridhaa na serikali ya kufanya kazi, mnasimamia kikamilifu fedha ambazo zitatolewa ili ziende zikatekeleze matakwa ya serikali?
Kama baraza, kwanza kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Pia tunamshukuru waziri wetu wa afya Dr. Dorothy Gwajima kwa kuiona nafasi yetu. Sisi kama wadau tuko kwenye grassroots, sisi ndio wenye jamii. Kwa hiyo kupewa hii nafasi tunaishukuru sana serikali. Tuko tayari, tuna miundombinu, tuna structure ambazo tumekuwa tunafanya nazo kazi siku zote. Tunaiomba sana serikali kama wadau tumesikia zile rasilimali ambazo Mama Samia alizitangaza hapa nchini, na sisi tupewe nafasi.